You'll find yourself trapped in his traps.
Njia na la tatizo hili
The solution to this challenge
ni kuendelea kujenga imani yetu kwa Mungu tukiamini kwamba
is keeping our faith firm in God, believing that
yeye ndiye mwongozi wa maisha yetu
He is the guide of our life
na ndiye anatuwazia mema siku zote.
and He thinks good of us always.
Muda wote tunatakiwa kukumbuka kuhusu Calvary.
Always we ought to remember about Calvary.
Ingekuwa Mungu hana upendo na mimi,
If God was not loving,
asingekubali kufa kwa ajili yangu.
He couldn't die at the cross of Calvary for me.
Lakini kile kifo chake Calvary kinatukumbusha kwamba Mungu anatupenda
But His death on the cross implies that God loves us
na anatuwazia mema daima.
and that He thinks good of us.
Niwakaribishe tupate tafakari fupi kuhusu kisa cha akida mmoja
May I invite you that we may ponder through the story of a certain centurion
katika kitabu cha Mathayo sura ya 8.
in the book of Matthew chapter 8,
Tutasoma kuanzia mstari wa 5
beginning from verse 5
mpaka mstari wa 13.
through 13th verse.
Sura ya 5 nasema, hata alipoingia Kapernaum,
And verse 5 it says, when he came into Capernaum,
akida mmoja alimjia
a centurion came to him, asking him and saying, Lord,
akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani,
my servant lies in the house,
mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana.
paralyzed, grievously tormented.
Yesu akamwambia,
Jesus said to him, I will come and heal him.
nitakuja nimponye. Tukijifunza kuhusu akida,
Learning from the story of centurion,
ni mtu ambaye alikuwa hamfahamu Mungu.
he was someone who did
Lakini akida alikuwa na imani zaidi na Yesu.
But the centurion had more faith with Jesus.
Fungu la 8 anaendelea kusema,
Verse 8 it says,
yule akida akamjibu
the centurion answered, saying, Lord,
akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu,
I am not worthy for you to come under my roof.
lakini sema neno tu
Just say a word,
na mtumishi wangu atapona.
and my servant will be healed.
Akida alikuwa na imani ambayo ni thabiti.
The centurion had a firm faith.
Aliamini na kujifunza kwamba Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu hapa ulimwenguni,
He believed and understood that God is omnipotent,
na kusema kwamba na kuamini kwamba chochote ambacho Mungu anasema lazima kitokee.
and believing that whatever he speaks, it will come to pass.
Pengine alijiona kwamba hata astahili Yesu kuweza kufika kwenye nyumba yake,
He counted himself unworthy of inviting Jesus under his roof.
lakini hilo bado alikumzuia kuja kwa Yesu.
But that did not prevent him coming to Jesus.
Aliendelea kuamini kwamba hata kama sistahili, Mungu bado ana rehema kwangu.
He kept on believing that even if I am not a believer, God is merciful toward me.
Imani inaweza ikatusaidia mmoja wetu jioni ya leo
This faith can help one of us this evening
Kwamba unaweza ukafikiri kwamba mimi ni mdhambi sana,
That you may think that you are too great a sinner,
kwamba sifai kuomba kwa Mungu chochote,
that you are unworthy of asking anything from your God.
kulingana na mtindo wa maisha yangu Mungu hawezi kunisikiliza.
Because of my lifestyle, God may not hear me.
Lakini huyu akida ametupatia mfano mzuri
But this centurion is giving us a very good example.
na ni mwaliko wa Yesu
And it is an invitation of Jesus
kwamba kila mmoja kama alivyo anapaswa kwenda kwa Yesu.
that everyone, just as he is, may come near to Jesus.
Na tunajua kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alituhakikishia kwamba
And we know that vividly that while he was on earth,
alikuja kwa ajili ya wenye dhambi
he assured us that he came for the sinners
na sio kwa watu ambao ni watakatifu.
and not for those who are perfect.
Neno hili
I haven't found so great a faith,
kwa yeyote katika Israeli.
not even in Israel.
Ni imani ya akida ambayo ilimshangaza hata Yesu mwenyewe.
This is the centurion's face which marveled even Jesus himself.
Akida alipata kumpatia hata Yesu mfano wa maisha yake
The centurion gave Jesus an example of his life,
kwamba yeye ni mkuu na watumishi wake chini,
that he is great and has servants under his charge.
na kila kitu ambacho anakuwa ameamuru kwa watumishi wake
And whatever he says to his servants
kinafanyika saa hiyo hiyo.
is done at that very same time.
Hiyo imani, huo mfano wake wa maisha yake aliotoa
That example of the centurion's life
ukamwongoza kuamini kwamba kwa vile Yesu ndiye mkuu katika ulimwengu huu,
made him believe that since Jesus is the ruler of the universe,
lazima kila kitu ambacho anaamuru
whatever he commands
kitafanyika muda huo huo.
must be done at that very moment.
Na kwa imani aliyokuwa nayo akida
And by faith, the face of the centurion,
na kuidhihirisha mbele ya Yesu,
revealing his face before Jesus,
kwa saa hiyo hiyo mtumishi wake alipata kupona.
at that very same moment, his servant got healed.
Pengine tunapitia changamoto mbalimbali katika maisha yetu.
Probably we are passing through several challenges in our life.
Muda mwingine tunafikia kuamini kwamba ni kweli Mungu yupo kweli.
Sometimes we might even question, does God exist?
Imani yetu inapatwa na mashaka.
Our faith is going through doubts.
Na kama unapokuwa umepatwa na mashaka kuhusu Mungu,
And when going through doubts about God,
unampatia nafasi shetani kuweza kuingilia pia maisha yako.
you are giving a chance to the devil to enter through your life.
Kwa hiyo pengine tunajikuta tupo kanisani,
So sometimes even in the church,
lakini tunakuwa hatujaweka imani yetu kamili kwa Mungu.
and have not set our faith firm in God,
Tunakuwa tunaamini nusu nusu,
we believe halfways.
tunatumaini nusu nusu.
We hope halfways.
Yaani tunafanya kama kujaribu, ngoja nijaribu hili nione kama litatendeka.
It is like we are trying our faith if certain thing will come to pass.
Ni tofauti na ilivyokuwa kwa akida.
This is different of the centurion.
Akida aliweka tumaini lote moja kwa moja,
He kept his firm faith,
akiamini kwamba kwa namna yoyote
believing that by all means,
Yesu akisema neno lolote
if Jesus commands,
lazima litatokea kama ambavyo amesema.
it will come to pass just like he has commanded.
Na hilo lilimsaidia kuweza kupata uponyaji kwa mtumishi wake.
And for that very reason, his servant got healed.
Kwa hiyo ningependa kualika washiriki katika jioni ya leo,
So I would like to invite you church members this evening
kwa namna yote ile ambayo tunapitia,
that in whatever we are going through,
haijalishi tuko katika changamoto gani,
it doesn't matter whether we are facing a certain challenge.
tusiende kwa Mungu tukiwa tuna imani ambayo sio kamili.
We should not go before God when our faith is not firm.
Tumwombe Mungu atusaidie kuweza kumwamini kisawasawa,
We should pray God to help us believe in Him definitely.
na hii itatusaidia kuweza kusimama imara, lakini pia kuweza kumpinga mwovu.
And this one will help us to stand firm and oppose the devil.
Pengine tukimwona akida alienda akijiona kwamba ni mtu ambaye hastahili.
Probably we will see this centurion as someone unworthy.
Pengine tunaweza tukawa tunajihesabia haki mbele za Mungu kwamba mimi ni mkamilifu au ni mwaminifu.
Probably we are counting ourselves righteous before God.
Badala ya kuomba mahitaji yetu kwa Mungu,
Instead of asking for what we need of Him,
tunajikuta tunamlaumu Mungu, hujanitendea hili hapa,
we find ourselves complaining that God, you have not done this,
lakini mimi nilikufanyia hiki hapa.
and I did so and so.
Lakini Mungu ambacho anatamani kwetu,
But what God desires from us,
anatamani twende kama tulivyo,
He wants us to go to Him as we are.
tumwambie mahitaji yetu,
That we should tell Him all our demands,
na yeye yuko tayari kuweza kutusaidia.
and He is willing to help us.
Tusome kitabu cha Timotheo wa pili
May we have a reading at the book of 2 Timothy,
sura ya 3 na mstari wa 5.
the third chapter of Timothy, verse 5.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5, neno la Mungu inasema,
The word of God says,
wenye mfano wa utauwa,
having a form of godliness,
lakini wakikana nguvu zake.
but denying the power thereof.
Ili fungu ningependa kila mmoja wetu ajihoji, pengine kama kanisa au mtu binafsi.
I would like everyone to ponder through this verse as an individual or as a church.
Yawezekana huko nje watu ambao wananiona naonekana kama ni Mkristo ambaye ni safi,
Probably people out there are looking unto you as a good Christian,
kama mtu ambaye anamwakilisha Mungu vyema.
as an ambassador of God.
Na hata ikitokea mtu akauliza mtaani Mkristo ambaye ni anamtumikia Mungu kweli, pengine na wanaoneshwa mimi.
And for sometimes, somehow, people, when they ask for an example of a godly person, they point at you probably.
Lakini ningependa kila mmoja wetu apate kujiuliza,
But I would like everyone to question himself,
ni kweli imani nilionayo ni thabiti kwa Mungu?
in truth, is my faith firm in God?
Vile ambavyo watu wananiona nje ndivyo nilivyo na ndani ya moyo wangu?
Is it correct that what people see outside is true with me by the inside?
Tulichobarikiwa kuona wanadamu ni muonekano wa nje unavyoonekana,
What we are blessed as human beings is having a physical appearance,
lakini uhusiano wako na Mungu ni peke yako au peke yangu ninaelewa.
but our relationship with God is our personal thing to understand.
Je, ni kweli ninavyoonekana hivyo, hata kama Yesu akirudi jioni ya leo nitakuwa nastahili kwenda mbinguni?
Just like I am seen and considered by others. When Jesus comes this evening, will he take me with him to heaven?
Ni kweli kwamba nimemwamini Mungu kweli kweli au bado na mashaka naye?
Did I believe in truth in God, or I still doubt?
Tunajua kwamba imani inakuja kwa kusikia,
We know that faith comes by hearing,
lakini ili kuweza kumfahamu Mungu kweli kweli
but in order to understand God indeed,
hatuna budi kuweza kuwa karibu naye zaidi
we ought to be closer to Him
kupitia kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo,
through the reading of the Word of God every now and then,
lakini pia na kupitia maombi.
and through prayers.
Ni katika vitu hivyo viwili
It's through these two things
tunakuwa karibu zaidi na Mungu,
that we get ourselves closer to God,
na imani yetu inaenda kujengeka zaidi na zaidi,
and our faith grows in God,
na tunaweza kuwa kusimama imara.
and we can stand firm
Haijalishi ni jaribu gani tunapitia,
no matter what we are going through.
lakini tutasimama imara kwa sababu tumemfahamu Mungu na tutakuwa na amani ndani ya mioyo yetu siku zote.
We'll stand firm always in our life.
Tutakuwa na amani ndani ya mioyo yetu.
We'll have peace in our souls.
Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Can we read from the book of 1 Corinthians?
sura ya 8
1 Corinthians chapter 8.
mstari wa kwanza hadi wa 3.
Chapter 8 of 1 Corinthians,
Mstari wa kwanza
verse 1
mpaka mstari wa 3.
through the third verse.
Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Now, as touching things offered unto idols,
twajua kuwa sisi sote tuna ujuzi.
we know that we all have knowledge.
Ujuzi huleta majivuno,
Knowledge puffs up,
bali upendo hujenga.
but charity edifies.
Mtu akidhani ya kuwa anajua neno,
And if any man think that he know anything,
hajui neno lolote bado
he knows nothing yet,
kama impasavyo kujua.
as he ought to know.
Lakini mtu akimpenda Mungu,
But if any man love God,
huyo amejulikana naye.
the same is known to him.
Neno la Mungu linatukumbusha kuwa na upendo thabiti kwa Mungu
God's word is reminding us to have firm love in God
na kujitoa sawasawa kama tulivyo,
and to offer ourselves just like we are,
ili yeye apate kutuongoza ni kipi tunapaswa kufanya.
so that he can lead us as to what we must do.
Kama tukijiona kwamba tunajua zaidi,
If we think that we know so much,
hiyo itakuwa ni changamoto kwetu.
that will be a test to us,
Maanake tutapata changamoto ya kuweza kumkaribisha Mungu atuongoze
because we are going to encounter a challenge of not inviting God to lead us
na kuweza kuamini kwamba dereva wetu anakotupeleka ni salama.
and keeping on believing that our guide is leading us to the right direction.
Na muda mwingine itafikia mahali utaona kwamba Mungu anakuelekea sio sawa.
And some other time, you will see like God is leading you astray.
Pengine usikatamani kushuka kwenye uelekeo wake.
Sometimes you would like to step out of his leading.
Hiyo tu inakuwa ni sababu ya kwamba bado hujamkabidhi moyo wake sawa sawa,
That is just because you have not surrendered your soul to him.
na inaweza ikapelekea kuweza kujikuta umeanguka katika safari yako ya maisha.
And that one can lead us even to fail in our life journey.
Kwa hiyo kuweza kukabiliana na yote haya
So to face all these
ni kuweza kumpenda Mungu kwa moyo thabiti
is to love God with all our heart
na kuwa imani juu yake peke yake.
and having faith strongly put in himself alone.
Usitumaini uwezo wako wa kibinadamu ambao unao,
Do not depend on your human power.
na unapaswa kuweza kujua hata uwezo wa kibinadamu umepata kupewa na Mungu,
And you ought to understand that even the human understanding you have is the gift of God.
na kila ambacho amekitoa anaweza akakichukua kwa muda ambao anataka.
And what he has given you, he can take it away in his own time.
Kwa maana hiyo kwamba tumepaswa kuweza kumwangalia yeye daima siku zote
So therefore we ought to look unto him always
kama tegemeo letu na msaada wetu katika maisha yetu.
as our only help in our life.
Tusome kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23.
May we read from the book of Hebrews, chapter 10.
Waebrania 10 mstari wa 23.
Hebrews 10, verse 23.
Na mlishike sana ungamo la tumaini letu
Let us hold fast the profession of our faith without wavering.
lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
For he is faithful that promised.
Maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
For he is faithful who promised.
Neno la Mungu linaendelea kutukumbusha kushikilia tumaini letu,
The word of God is keeping on reminding us to hold fast into our faith,
tukijua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu,
knowing that our God is so faithful.
hajawahi kusema uongo.
He has never lied.
Kila jambo ambalo amelisema
Whatever he has said
lazima litatimia kwa muda wake.
will come to pass just in his own time.
Pengine tunaweza tukaona kwamba amechelewa kutimiza kila ambacho nimemwomba,
Sometimes we might think that he has delayed to answer my prayer.
lakini mashaka yote hayo yanaletwa na shetani.
But all these doubts are being brought by the devil.
Lengo lake ili utoke kwa Mungu
His intention is to drift you from God
ili apate kukutumia upendavyo.
so that he can use you just as he will.
Kwa siku zote katika maisha yetu,
So always in your life,
haijalishi umekuwa umeomba kwa muda gani jambo lako
it doesn't matter how often you have prayed,
ambalo ungetamani Mungu akutendee,
that very thing you wish God to do for you,
haupaswi kuona amechelewa.
you never have to think that he is late.
Kwa Mungu hakuna kuchelewa.
God is never late.
Kila jambo litatendeka kwa wakati wake.
Everything will happen just in his own time.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye amedumu kumtegemea Mungu maishani mwake
No one has ever depended in God
na maisha yake akaenda visivyo.
and his life to go otherwise.
Kwa Kwa muonekano wa nje wanadamu wanaweza kaona kwamba umeachwa na Mungu,
By the outward appearance, people may think that God has deserted you.
lakini Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu yeyote.
But God has never deserted any man.
Mungu ni mwenye upendo kwetu,
God is our loving God.
anatuwazia vitu vyema
He thinks good of us.
na anatamani tuweze kuendelea kumtumaini na kuweza kuishi maisha ambayo ni mazuri na matakatifu.
And it is His will that we keep on living holy life.
Na kama tukiamua kujitoa vizuri kwake,
And if we offer ourselves completely to Him,
tukaenda kama tulivyo,
going just as we are,
tukijua kwamba hatuwezi kitu chochote pasipo yeye,
knowing that we can do nothing without His help,
hakika maisha yetu yatakuwa ni thabiti
assuredly our life will be firm,
na tutakuwa na maisha ambayo yanatumaini na amani ndani ya mioyo yetu.
and we'll live a life with hope and joy in our hearts.
Tusome fungu lingine, kitabu cha Zaburi
Can we read again from the Word of God in the book of Psalms?
sura ya 107,
Psalms 107.
Zaburi 107 mstari wa 17 mpaka wa 19.
Psalms 107, verse 19.
Mstari wa 17
Verse 17,
anasema, wapumbavu
and it says, fools,
kwa sababu ya ukosaji wao
because of their transgression
na kwa sababu ya maovu yao
and because of their iniquities, are afflicted.
hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
They so abhors all manner of meat,
wameyakaribia malango ya mauti.
and they draw near unto the gates of death.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
Then they cry unto the Lord in their trouble,
akawaponya na shida zao.
and he saved them out of their distress.
Fungu hili linatukumbusha kwamba
This text is reminding us
pengine tunapitia changamoto kwa sababu ya chaguzi ambazo tulizifanya huko nyuma.
that probably we are going through challenges because of our choices in our lives.
Na ni kweli kwamba
And it is true that
lazima tunashughulika na matokeo ya chaguzi zetu.
we must confront the results of our choices.
Yale ambayo tunachagua kuyatenda katika maisha yetu,
Whatever we choose in our life,
pengine tumemwacha Mungu na kushindwa kusikia sauti yake,
probably we have deserted God and not willing to hear His voice.
tunawajibika kukabiliana na matokeo ya zile chaguzi zetu.
We confront the results of our choices.
Lakini kuna habari njema kwa Mungu wetu.
But there is good news about our God.
Haijalishi ni chaguzi mbaya tulizochagua,
It doesn't matter how worse the choices we made.
lakini tunapomkumbuka Bwana na kurejea kwake,
When we get back to Him,
yeye yuko tayari kuweza kutusaidia
He is ready to help us
na kuweza kurekebisha maisha yetu.
and change our lives.
Na tuna bahati nzuri na Mungu wetu
And the good thing about our God
ni kwamba yeye hakumbuki mambo yetu ya nyuma.
is that He does not remember our previous evils.
Pale ambapo tunakuwa tumeamua kumsogelea
Once we get closer to Him
na kuamua kurejea kwake,
and get fully back to Him,
anatupokea kama tulivyo
He receives us just like we are,
na tunaanza maisha yetu upya.
and we begin a new life again in Jesus.
Dhambi zetu zote za nyuma zinafutwa,
All our past sins are forgiven,
tunakuwa wapya ndani ya Kristo
and we become newly in Jesus Christ.
na kuwa wanawake kweli kweli.
And we become His sons and daughters in truth.
Naamini ni jambo zuri la kujivunia kila mmoja wetu
And that is something that every one of us must be proud of.
kwamba tuna Baba yetu wa mbinguni ambaye yeye anasahau.
That we have our Heavenly Father who forgets,
Ni tofauti na sisi wanadamu
distinguished from the worldly parents
ambaye pengine naweza nikakusamea lakini sisahau kitu ambacho uliwahi kunifanyia maishani.
and a worldly friend who may forgive you but may never forget what you did.
Lakini Mungu wetu mwema anasahau kila kitu na tunaanza upya na yeye.
Our loving God forgets everything and we begin anew with Him.
Niwakaribishe turejee tena kitabu cha Mathayo sura ya 8.
May I invite you again in the book of Matthew chapter 8,
Tumalizie mafungu mawili yaliyobakia.
that we may finish the two remaining verses there. Matthew chapter 8,
Mathayo sura ya 8 kuanzia fungu la 11.
beginning from 11th verse.
Nami nawaambieni
I tell you that
ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi
many will come from the east and west
Nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka
and will sit down with Abraham and Isaac
na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
and Jacob in the kingdom of heaven.
Bali wana wa ufalme
But the children of the kingdom
watatupwa katika giza la nje,
will be thrown out into the outer darkness.
ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
There will be weeping and gnashing of teeth.
Haya mafungu mawili ya Mathayo sura ya 8
These two verses of chapter 8 of Matthew
yanatoa onyo kwa sisi Wakristo ambao tumedumu kuwa kanisani,
is a warning to us Christians who have been in church,
tukidumu kusema kwamba tunamtumaini Mungu.
thinking that we depend fully in God.
Kama hatujajenga imani yetu thabiti kwa Mungu,
If we have not settled our faith firm in God,
kama hatujajitoa kikamilifu kwa Mungu,
if we have not offered ourselves fully to God,
tunaweza tukajikuta mwisho wa siku
we'll find ourselves at the end of days,
wale wengine walioko nje
those who are out there, out of the church,
ambao tulikuwa tunaona maisha yao hayafai,
whom we looked down unto them.
pengine ni walevi,
Probably they are drunkard,
pengine ni wazinzi na kila aina ya uchafu katika ulimwengu huu.
probably adulterers, and all manner of covetousness.
Mwisho wa siku wakaingia katika ufalme wa Mungu,
And at the end, they may enter in the kingdom of God.
na sisi wengine ambao tumekuwa kanisani
And some of us who have been in church,
tukajikuta tumetupwa nje.
to find ourselves thrown out into the outer darkness.
Itakuwa ni huzuni ya namna gani?
What a pity will that be.
Ningependa kuwakaribisha wote ambao mmenisikia jioni ya leo.
I would like to invite every one of you who have heard me this evening
Tuendelee kumwomba Mungu atusaidie.
that we should keep on praying God for his help,
Maisha yetu daima yaendelee kuwa, tuendelee kuwa na imani kamilifu kwake.
that our life can be firmly placed in him,
Tuwe ni wakamilifu,
that we may be perfect,
yeye ndiye apate kutukamilisha.
that he may perfect us,
Tusimwendee tukiwa na imani ambayo ni nusu.
that we should not go to him with halfway faith.
Tusitumaini nusu nusu.
We should not hope halfway.
Tujisalimishe kwake tukijua ya kwamba
We should surrender to him, knowing that without him
pasipo yeye hatuwezi kufanikisha lolote.
we can do nothing.
Lakini kama tukimkaribisha katika maisha yetu
But if we invite him in our life
na kuweza kumkubali atuongoze vyema,
and accept him as our guide,
hakika maisha yetu yatakuwa salama
truly our life will be safe
na tutakuwa tuna amani daima.
and we shall have peace forevermore.
Niwakaribishe tusimame tuimbe wimbo namba 128.
May I invite you to stand and sing song number 128 from the Swahili hymnal book, Christ in Songs, Taamini Nitii Pia. Song number 128, Taamini Nitii Pia. Na mwandama Bwana.
Nitamkaribisha mzee wa kanisa kiongozi,
May I invite church leader
Mzee Malongoza,
Elder Malongoza
atuweke mikononi mwa Mungu
that he may take us through prayer
ili Mungu atusaidie tuweze kuwa na imani ambazo ni thabiti
and bless us into the hand of God, that he may help us to have firm faith
na apate kutukamilisha.
and that he may make us perfect.
Basi tufumbe macho tuweze kuomba.
Shall we pray?
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
We thank you, our God, full of mercy.
Asante kwa somo la pekee kupitia mtumishi wako ambalo tumelisikia.
Thank you for a peculiar lesson that we have just heard.
Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu atuwezeshe kuishi kwa kuishika imani iliyo sahihi.
We seek for the guidance of the Holy Spirit to guide us.
Ninawaleta watumishi wako ambao wamesikia neno hili
I bless those who have heard your word this evening,
likaendelee kufanya kazi katika mioyo yetu,
that it may keep working into their hearts,
litusaidie kuyaishi na kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
that it may help us to live and do according to your will.
Na wengi watakapoona imani zetu zikiwa zinafanya kazi,
And that many, when they shall see us, our faith walking,
wabadilike na kuendelea kuyaishi na kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
that they may be changed and live according to the holy life.
Libariki kanisa lako kwa namna ya pekee.
Bless your church in a special way.
Roho yako Mtakatifu atuwezeshe kuyafanya na kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
May your Holy Ghost guide us to do according to your will.
Tunaishi katika nyakati ngumu, lakini za maana sana kwa watu wa Mungu.
We are living in difficult times.
Tunaomba ulinzi wa pekee.
We pray for your safekeeping.
Ninawakabidhi watumishi wako hawa pamoja na wasikilizaji ambao wamesikia ujumbe wako jioni ya leo.
I bless these people and all who have heard your word this evening.
Tunafurahi kwa kuwa imebakia saa ya masaa matakatifu ya Sabato.
We thank you for the gift of the Sabbath.
Tunapoendelea kumfurahia mgeni Sabato,
As we are keeping on Giving glory to you in this holy Sabbath.
Tukaendelee kuona makuu na maajabu katika maisha yetu.
May we keep seeing great things in our lives.
Tunaponyanyuka sasa na kurudi kwenye viota vyetu,
As we arise and get back to our home,
Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi.
may your Holy Spirit keep guiding us.
Lakini pia tukiuliza ya kwamba ikikupendeza kesho asubuhi ya pekee
And may we ask you that out of your will, O God,
tulete kama tulivyo, tukasikie neno lako,
bring us back again here that we may hear your word, that we may hear several songs through choirs
tukasikie nyimbo mbalimbali kupitia kwaya na maombi ya dhati kwa ajili ya imani zetu.
and true prayers because of our faith.
Na tunaomba haya ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
We pray so in the name of Jesus.
Tuseme amina.
Amen.